Tunaanza juma la roho ya unabii, tumeangalia somo la maangamizo ya Yerusalemu. Somo hili mimi nilianza kujifunza nikiwa sekondari, lakini lina fundisho moja la muhimu sana ambalo linatuhusu Wakristo tunaokaa katika dunia hii, kwa sababu ukisoma Pambano Kuu sura ya kwanza, angamizo la Yerusalemu, inaeleza kwamba angamizo la Yerusalemu ni mfano wa angamizo la nini? La dunia. Wakati dhambi kuu ya wana wa Israeli ilikuwa ni kumkataa Kristo, dhambi kuu ya dunia itakuwa ni kuikataa sheria ya nani? Ya Mungu. Na sasa katika somo hili la angamizo la Yerusalemu lina kiini ambacho kilikuwa ni ishara ya watu wa Mungu kujiponya nafsi zao. Na hichi kiini ambacho kilikuwa ni ishara kinaelezwa katika Mathayo sura ya 24 fungu la 15 na 16, si ndio? Ambayo tumeisoma. Baada ya Yesu kuelezea dalili za kuja kwake na dalili za kuangamizwa kwa Yerusalemu, ukumbuke Mathayo 24 inazungumza na dalili za matukio makubwa haya mawili, kuangamizwa kwa Yerusalemu na kuangamizwa kwa nini? Kwa dunia. Na hizo dalili zinafanana, zinarandana, zinaendana. Akasema kitu kitakachosimama kama ishara ya watu wa Mungu kuweza kujiponya nafsi zao na hukumu za Mungu zitakazoanza kushuka. Alisema, nanyi mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel limesimama katika patakatifu pangu, asomaye na afahamu. Anasema itakuwa ni ishara ya wao kuokolewa, na wale watakaolizingatia baada ya kuliona watakachofanya ni nini? Waliopo katika Uyahudi Yerusalemu watatoka. Tuko pamoja? Na ndicho tunachoenda kukiangalia sasa. Sasa Zaburi 32:8, haya tunayoangalia ni maelekezo ambayo Mungu ametupatia kwa ajili ya kuwaongoza watu wake. Mara zote Mungu amewaongoza watu wake na kuwaokoa kutoka kwenye hukumu, si kwa uwezo wao, ila usalama wao ulikuwa ni kusikiliza maonyo ya Bwana, kwa sababu walipotangaza hukumu walitangaza ishara zitakazotangulia, na wale ambao wangeweza kuponywa walitakiwa wazingatie nini? Ishara, kwa kukumbuka maneno ya nani? Ya Bwana, na wafuate maelekezo ya neno la Bwana lilichowaambia kuweza kufanya. Kwa hiyo usalama wetu ni kufuata uongozi wa nani? Wa Mungu. Na Mungu anatuongoza kupitia nini? Neno lake. Tumesoma wiki hili kwenye Pambano Kuu, maandiko ni kinga. Tumesoma kwenye sura inaitwa Mitego ya Shetani, sawa? Mungu anawaongoza watu wake kwa neno lake. Anasema neno la Mungu linatakiwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo neno la Mungu linatuongoza, linatuambia nini leo kuhusiana na maangamizo ya Yerusalemu? Nitaanza kusoma mambo machache hapa. Kwanza, chukizo la uharibifu ni nini? Hilo ndio swali la kwanza tuliangalia, lakini leo tutaangalia kwenye mtazamo mwingine unaotuhusu sisi kwa kina. Anasema chukizo la uharibifu ni nini? Hii sasa ninasoma Pambano Kuu, ni ukurasa wa 24 na 25. Huwa napenda kutaja kurasa original za kitabu cha Kiingereza. Anasema wanafunzi walikuwa wamejaa hofu na mshangao kutokana na utabiri wa Kristo wa maangamizi ya hekalu. Walitamani kuelewa kikamilifu zaidi ya maneno yake. Kwa muda wa miaka zaidi ya 40, mali nyingi, kazi na ujuzi wa kusanifu majengo vilikuwa vikitumiwa kwa hiari kuongeza uzuri wake. Kwa hiyo hekalu lilijengwa zaidi ya miaka 40. Herode Mkuu alikuwa amelikarimu mno kwa mali nyingi za Kirumi na hazina ya Kiyahudi, na hata mfalme wa ulimwengu alikuwa amelitajirisha kwa zawadi zake. Mawe makubwa meupe marumaru yenye uzuri wa hali ya juu kabisa yaliyotolewa Rumi kwa lengo hili yalijenga sehemu ya jengo lake, na kutokana na hayo wanafunzi walihitaji usikivu wa Bwana wao kwa kusema, tazama yalivyo mawe majengo haya, mawe na majengo haya.
Wanafunzi walitekwa na uzuri, walitekwa na mafanikio, kama leo tunavyotekwa na uzuri na mafanikio na mambo mazuri yanayoonekana yanaendelea duniani. Sayansi na teknolojia inakuwa kila siku, simu mpya zinafanya nini? Zinagunduliwa. Sasa hivi ulimwengu wote umehamia kwenye kiganja. Ukienda kila serikali ina mipango mizuri. Kimsingi ukiangalia dunia katika uzuri wake ambao shetani anaendelea kuipamba, unaweza ukaona kwamba hapa bado tuna muda wa kutosha. Lakini Yesu alipoonyeshwa, anasema naye alipoangalia ule mji aliufanya nini? Aliulilia, na hivyo akatoa onyo, akawaambia Mathayo 24:2, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Kwa hiyo akawaeleza dalili ambazo zingetangulia uangamizi ili wasiangamizwe na mji. Dalili wazi kabisa zingetangulia kabla ya kufika kilele cha kutisha. Saa anasema dalili gani? Mathayo 24:15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililo neno na nabii Daniel limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie wapi? Milimani. Sasa hiyo ipo kwenye Mathayo 24:15 na Luka 21 fungu la 20 hadi 21. Maana yake ni nini chukizo la uharibifu? Wakati bendera za ukafiri, kwa Pambano Kuu kurasa 25 na 26, wakati bendera za ukafiri wa waabudu sanamu za Waromani zitakapowekwa katika mahali patakatifu, ndipo wafuasi wa Kristo watapaswa kukimbilia kutafuta usalama. Kwa hiyo chukizo la uharibifu ni bendera za waasi ambao ni wanani? Warumi, bendera za kipagani. Anaendelea kusema, wakati ishara ya onyo itakapoonekana, wale watakaookoka ni lazima waharakishe kutoka kwenye mji. Katika nchi yote ya Yuda na vile vile katika Yerusalemu yenyewe, ishara ya kukimbia ni lazima itiiwe mara moja. Tunakwenda pamoja, watu wa Mungu. Sasa sikia siku ya matukio. Wayahudi wakiwa wamekusanyika katika sikukuu ya vibanda, wakiwa mwisho wa mwaka wa Kiyahudi, wamekusanyika Yerusalemu katika sikukuu ya vibanda, wakiwa wanafanya sherehe. Unaposoma Pambano Kuu, anasema jeshi la Warumi chini ya jemedari ambaye anaitwa Cestius lilikuja likauzingira mji wa Yerusalemu. Na baada ya kuweza kuuzingira, katika hali waliokuwa nayo hakuna mtu ambaye angeweza kukimbia. Na unaposoma Pambano Kuu anasema umbali kadhaa kutoka nje ya mipaka ya mji wa Yerusalemu, ya kuta zake, boma walilojenga, anasema majeshi ya Kirumi yalisimika bendera yao ya utawala wa kipagani. Na hii ilikuwa ni chukizo mbele za Mungu, mahali ambapo Mungu alitangaza kwamba ameweka mamlaka yake na yeye ndiye Mungu anayotawala. Mfalme wa kipagani anayeongozwa na shetani akasimika bendera, ishara ya kwamba utawala wa mji mtakatifu wa Mungu uko chini ya nani? Chini ya shetani. Chukizo la uharibifu. Na ukisoma Pambano Kuu inaeleza kwamba katika namna isiyoelezeka, anasema jemedari Cestius akauzingira mji. Baada ya majeshi ya Kirumi chini ya jemedari Cestius kuuzingira mji huu, ulikuwa ni mwaka 66. Anasema bila kutarajiwa waliacha kuuzingira wakati ilionekana kila kitu kinawezesha kuushambulia ghafla. Wale waliokuwa wamezingirwa wakiwa wamekata tamaa na kufanya upinzani wenye mafanikio na wakiwa katika hatua za kujisalimisha, ndipo jenerali wa Kirumi aliyaondoa majeshi yake pasipo sababu yoyote hata kidogo iliyoonekana. Lakini kwa ulinzi wa rehema za Mungu alikuwa akiongoza matukio kwa ajili ya mema ya watu wake wenyewe. Ishara iliyoahidiwa ilikuwa imetolewa kwa Wakristo waliokuwa wakingojea, na sasa fursa ilitolewa kwa wote ambao wangeweza kulitii onyo la Mwokozi kuweza kuondoka. Na walichofanya ni nini?
Maandiko Pambano Kuu inasema hakuna hata Mkristo aliyefanya nini? Aliyeuawa. Sasa baada ya kusoma hii, naomba niende kwenye hili chapisho ambalo nimewapatia. Kila mtu apate nafasi ya kwenda kutulia nyumbani na kulipitia kwa mwenyewe. Angamizo la Yerusalemu limetolewa kwa ajili ya kuweza kuwa onyo kwetu. Sawa? Sasa hii anaelezea kwenye Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5. Nenda ukurasa wa 9 wa hili chapisho, nimeiweka pale, ipo na kwenye Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 72, ukurasa wa 9, hii paragrafu ya chini. Soma pamoja nami hapo. Anasema kama kuzingirwa kwa Yerusalemu na majeshi ya Kirumi ilivyokuwa ishara ya kukimbia kwa Wakristo Uyahudi. Ukurasa wa 9 nimesema. Ukurasa wa 9, kurasa utaziona ziko chini upande wa kulia hizo karatasi. Anasema kama kuzingirwa kwa Yerusalemu na majeshi ya Kirumi ilivyokuwa ishara ya kukimbia kwa Wakristo Uyahudi, hivyo jaribio, zingatia hiyo, nimeibold pale. Hivyo jaribio la kimamlaka kwa sehemu ya taifa letu. Ni taifa gani hilo? Kumbuka Ellen G. White anaeleza akiwa wapi? Marekani. Katika amri ya kulazimisha sabato ya kipapa litakuwa onyo kwetu, ndio itakuwa ni wakati wa kuacha miji mikubwa, maandalizi ya kuihama miji midogo kwenda sehemu zilizofanya nini? Sehemu zilizotengwa. Naomba uzingatie sana hiyo. Kwa hiyo Yerusalemu inapoangamizwa, kusimikwa kwa bendera ya Kirumi ilikuwa ni mfano kwa kusimamishwa kwa kitu gani? Jaribio la kusimamisha nini? Sheria ya Jumapili au sabato ya kipapa. Na Nabii Ellen G. White anasema jaribio hili litakapofanyika katika taifa la wapi? La Marekani. Unanizingatia, unanifuatilia vizuri eh? Ninarudia kusoma. Hivyo jaribio la kimamlaka kwa sehemu ya taifa letu katika amri ya kulazimisha sabato ya kipapa litakuwa onyo kwetu. Anasema ni jaribio au ni kusimamishwa kwa sheria ya Jumapili? Jaribio. Kwa hiyo sheria ya Jumapili itaanza na nini? Jaribio, na hatimaye litaonekana limeshindwa. Baadaye litakaporudi itasimama moja kwa moja. Litakapoanza kama jaribio, ni onyo kwa watu wa Mungu, ni muda wa kukimbia kutoka wapi? Mijini kwenda kukaa mashambani. Tuko pamoja? Litakapokuja tena, walioko mjini hawataweza kutoka. Yerusalemu ulipozingirwa mara ya pili, ukisoma Pambano Kuu inaeleza mwaka 70 Warumi walirudi. Ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka, mwanzoni mwa mwaka wa Kiyahudi, mwezi wa kwanza, maana Pasaka ilifanyika mwezi wa kwanza. Walizingirwa. Anasema kwanza kulikuwa na vita vya upinzani, vya wapinzani wenyewe kwa wenyewe, maghala ya chakula yaliangamizwa, na hapa majeshi yakaja yakazingira. Ukisoma Pambano Kuu inasema walikumbwa na njaa, wakaanza kutafuna mikanda yao, ngozi za mikanda yao, na kuna wengine ilipofika usiku walijaribu kutoroka, waruke kuta waende maporini wakachume matunda, wakauawa na majeshi ya Kirumi, maana yalikuwa yameusuru nje ya mipaka. Na ndipo nabii anasema kwamba jaribio kwa taifa la Marekani kuisimamisha sabato ya nini? Ya kipapa, litakapofanyika kuanzia wakati huo, itakuwa ni onyo kwa watu wa Mungu waponye nafsi zao kabla angamizo halijaja kikamilifu, wakimbie, watoke mijini waende mashambani. Tunakwenda pamoja. Sasa unajua kama Biblia inavyojitafsiri yenyewe na shuhuda zinajitafsiri zenyewe. Nenda ukurasa wa 10. Nimeiweka hiyo nukuu hapo. Anasema shuhuda zenyewe zitakuwa ufunguo ambao utaeleza jumbe zilizotolewa kama ambavyo andiko hueleza andiko. Kwa hiyo tunataka tuone sasa shuhuda zenyewe zikitafsiri. Je, jaribio hili la kuisimamisha amri ya Jumapili limefanyika au bado halijafanyika? Ndicho tunachotaka tuweze kuangalia ili tujue Kwamba muda wa kuzingatia onyo umefika au haujafika. Sasa tunaiona hiyo nukuu hapo chini, kama kuzingirwa kwa Yerusalemu na majeshi ya Kirumi ilivyokuwa ishara ya kukimbia kwa Wakristo wa Uyahudi. Sasa tukienda ukurasa wa 11, Luka 20:20. Nimeiweka fungu hapo, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, hiyo ndio kule imesema chukizo la uharibifu limesimama wapi? Patakatifu. Ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio kati, kati yake wakimbie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Unasikia? Walio katika mashamba wasifanye nini? Kwa hiyo walioko mjini wakimbilie wapi? Kwenye mashamba nje. Tunakwenda pamoja. Sasa hili fungu linaenda sambamba na fungu jingine. Twende ukurasa wa 12 hapo. Nataka tuone shuhuda zinavyojitafsiri. Anasema wakati viwango vya uasherati wa Rumi, hiyo inaitwa sanamu, vitakaposimama katika mahali patakatifu ambapo palifika mpaka nje ya kuta za mji, ndipo wafuasi wa Kristo wangetafuta salama yao kwa kukimbia. Dalili ya onyo itakapoonekana, lazima wale wa kuokoka wasiwe na muda wa kuchelewa. Katika nchi yote ya Uyahudi na Yerusalemu yenyewe, ishara ya kukimbia ilikuwa ni hiyo. Hiyo ni Pambano Kuu, ukurasa wa 126. Sasa zingatia Ellen G. White alichokisema miaka kadhaa baadaye, mwaka 1897. Twende ukurasa wa 13. Hiyo nimeitoa katika barua ya 90 mwaka 1897. Anasema ulimwengu wa Kiprotestanti umeweka sanamu ya Sabato. Tunazingatia hilo eh? Ulimwengu wa Kiprotestanti umeweka sanamu ya Sabato katika mahali ambapo Sabato ya Bwana ilipaswa kuwapo, na wanaelekea katika nyayo za upapa. Rumi ilipokuja mwanzo, katika mipaka ya mji mtakatifu ilisimika nini? Bendera. Sawa? Anasema ulimwengu wa Kiprotestanti nao umeshafanya jaribio. Na hii alikuwa anazungumza mwaka 1890 ngapi? 97. Kwa hiyo alikuwa anazungumza ulikuwa umeshafanya jaribio. Anachosema ni nini nabii? Anaendelea mbele. Kwa sababu hii ninaona umuhimu wa watu wa Mungu kutoka mijini kwenda sehemu za mashambani zilizojitenga. Jamani, tunakwenda pamoja? Sasa hili watu wengi wao wana tafsiri tofauti kwa sababu ya kuto kusoma kwa kina Biblia na roho ya unabii. Wanasema sheria ya Jumapili itakapotangazwa kwa mara ya kwanza, na hiyo watu wanaisikilizia mpaka sasa hivi, ikitangazwa tu itakuwa ni nafasi ya watu kuweza kutoka mijini kwenda wapi? Mashambani. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya nabii, jaribio hilo lilishafanyika au halijafanyika? Na kwa hiyo walianza kutoa onyo la watu kwenda kuishi mashambani kutokea miaka ya 1800, kwa sababu jaribio la kwanza lilifanyika mwaka 1888. Tutasoma, nimeweka ushahidi huku mbele. Mwaka 1888 mwezi Mei, mswada ulipelekwa kwenye bunge la Marekani, inaitwa Congress. Na ule mswada ulipopelekwa ulikuwa unaitwa Blair Sunday Law Bill. Ilipofika mwezi Disemba mwaka huo huo, Mungu akawatuma wajumbe A.T. Jones na E.J. Waggoner kwa kanisa lake, kanisa la Waadventista wa Sabato. Lilikuwa lina session ya General Conference mwaka huo. Na wakati sheria inapikwa, kanisa likatuma mjumbe kwa ajili ya kwenda kuitetea. Na yule mjumbe alipoenda kwa ajili ya utetezi, kwa neema ya Mungu sheria haikupitishwa. Kama jeshi la Rumi lilivyokuja 66 likarudi wapi? Likarudi nyuma. Kwa hiyo ikarudishwa nyuma. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, sheria tayari ipo, inachosubiria ni kulazimishwa, enforcement, kulazimisha watu waweze kuifuata kinyume cha dhamiri zao. Kwa hiyo Ellen G. White akasema Kwa sababu hii ninawaonya watu watoke mijini wakimbilie wapi? Mashambani. Sasa kwa nini wakimbie? Kwani huko mashambani hakutakuwa na uangamizi? Mara watu huwa wanasema sasa mnasema tukaishi mashambani, kwani huko hakutakuwa na maangamizi? Si dunia nzima itaangamizwa, si ndio? Sasa tunza ukurasa wa 13, turudi mwanzo. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu ni nini alipomuumba? Nenda ukurasa wa pili pale. Kwa nini Mungu alituumba? Nataka tuangalie kwa nini kuishi mashambani kwanza. Sawa, ukurasa wa pili. Kwa nini Mungu alituumba? Sasa unaposoma Mwanzo sura ya 3 utaona Mungu aliweka bustani. Haya maelezo hayapo sasa, unisikilize nayaelezea. Aliweka bustani, akamweka mwanadamu pale ili aweze kuilima na nini na kuitunza. Na utaona Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa ajili yake, akawa anazungumza naye siku kwa siku. Mungu alikuwa anawatembelea Adam na Eva, anazungumza nao. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye. Na huku kuzungumza naye sisi leo tunakuita ibada, sawa, au tunaita usharika. Na nimeweka mafungu hapa, Waefeso 1:5 iko hapo ukurasa wa pili hapo. Kwa nini Mungu alituumba? Nimeelezea Mwanzo 3. Waefeso 1:5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanaye kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwa hiyo Mungu alituumba ili tuweze kuwa watoto wake. Kama ambavyo baba yuko kwa watoto, ndivyo Mungu alivyotaka sisi tuwe kwa nani? Kwake. Sawa? Kwa hiyo tuliumbwa kufurahia mibaraka ya Mungu, na ndio maana Mungu akatupatia hisia, akatupatia milango mitano ya fahamu, afu akatupatia kila mbaraka wa kuweza kufurahia. Na mbaraka mkubwa wa kwanza ambao Mungu alimpatia Adam na Eva ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kitu gani? Kwanza ilikuwa ni uwepo wake, si ndio? Wanapoumbwa wa kwanza wanayemuona si Mungu, au waliona bustani? Uwepo wake. Nini kilichoharibu ukaribu wa Mungu na mwanadamu? Lakini ninyi maovu yenu yamefarikisha, si ndio? Kitu cha pili alichokiweka kwa ajili ya kudumisha ukaribu wao na yeye, aliwapatia mazingira ya utulivu. Kwa hiyo akawapatia bustani ya Eden. Ukisoma kitabu cha Elimu ya Kweli sura ya kwanza, anasema Mungu aliiweka bustani ya Eden ili kiwe ni kitabu, liweze kuwa ni darasa la Adam na Eva kuweza kujifunza ukuu wake. Jamani, tuko pamoja? Tunaelewana vizuri? Hiyo ni Elimu ya Kweli sura ya ngapi? Sura ya kwanza. Kasome na Patriarchs and Prophets, Wazee na Manabii, sura ya pili, inazungumza hiyo habari. Kwa hiyo kwenye mazingira ya shambani ambako kuna asili, ndipo mahali ambapo mwanadamu anapata muda wa kumtafakari Mungu zaidi kuliko mahali ambapo pako kinyume na hapo. Na ndio maana shetani ili kuweza kuharibu huu ukaribu wa mwanadamu na Mungu, kitu cha kwanza alichofanya baada ya kuasi, alimvuvia muasi wa kwanza kuweza kujenga mji. Alikuwa sio muasi wa kwanza, ni muasi aliyefuata, kuweza kuujenga mji na kuanza kuwahimiza wanaye kuishi mijini na sio kuishi mashambani. Hiyo tunaiona wapi? Ipo, si nimeweka hapo, si ndio? Nimeiweka hapo Mwanzo 5:22, hapo hapo ukurasa wa pili. Mwanzo 5:22, Enoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana wanaume na wa kike. Sawa? Hii tunaendelea kuona dhumuni la Mungu kuweza kumuumba mwanadamu ni kuwa mwanae, kuwa rafiki yake, kuwa na uhusiano naye, kuwasiliana naye. Sawa? Kutoka 33:11, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso kama vile mtu asemavyo na rafiki yake, kisha akageuka akarejea hata Maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mule wapi? Hemani.
Sasa naomba uweze kuzingatia, mwanadamu wa kwanza kujenga mji alikuwa ni muasi, sio Mungu. Nenda ukurasa wa 3 hapo. Nenda kwenye hiyo slide ya pili, ukurasa wa 3 hapo mbele hapo, hicho kibox cha pili, sentensi ya kwanza, bustani ni kitabu pekee. Nimeweka hiyo heading. Mwanadamu wa kwanza kujenga mji ni mwanadamu aliyefanya nini? Aliyeasi. Si nimekupa mfano hapo. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 4 fungu la 17. Tuifungue hiyo tuisome. Mwanzo 4:17 inasemaje? Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko. Swali ni hili, ni nani aliyejenga huu mji? Ni nani? Zingatia hilo fungu. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la nani? La mwanawe. Kwa hiyo ni nani aliyejenga mji? Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la nani? La mwanawe. Ukisoma Patriarchs, wazee na manabii, utaelewa vizuri. Anasema kati ya watu ambao wamethibitishwa kwenye Biblia kwamba hawataingia mbinguni ni Kaini. Na Kaini anasimama akiwa kichwa cha uzao wa waasi. Abeli anasimama akiwa kichwa cha uzao wa wanaomfuata nani? Mungu. Na watoto wa Kaini tokea kipindi hicho ndio ukisoma Biblia wanaitwa wana wa wanadamu, wana wa wanadamu. Ndio hawa baadaye ukija kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo, nimeiweka pale Mwanzo 11 fungu la 4 na la 5, wakajenga mji mkubwa wakiongozwa na mtu anayeitwa Nimrod. Nimrod naye ni muasi. Biblia inamueleza kwamba alikuwa ni shujaa mbele za nani? Mbele za Bwana, ambayo maana yake alikuwa kinyume cha Bwana. Akawaorganize watu, alipowaorganize akatengeneza project kubwa ya kuanza kujenga falme. Kwa hiyo akajenga ufalme wa Babeli, akajenga na Ereki na Akad. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, soma sura ya 9, ya 10 na 11, inaelezea hiyo habari. Sawa? Kwa hiyo hao waasi ndio waliojenga miji, na baadaye ndio wakatengeneza project, wakasema tutafanya project kubwa ambayo kila mwanadamu akiiona atatutukuza. Wakasema tutajenga mji wa nini? Mnara wa Babeli. Wakausimamisha, na mpaka baadaye Mungu akaamua kuingilia kati, maana walikusudia, walisanifu ramani kwamba itafika mpaka mbinguni kwenye mawingu. Ndivyo inavyosema Biblia. Na Mungu, Biblia inasema hawa watu ni wamoja, wana lugha moja. Ni lazima niweze kuingilia kati, bila hivyo watafanikiwa kwenye mpango wao. Kwa nini shetani alileta mazingira haya ya miji? Ni kwa ajili ya kuweza kumuondoa mwanadamu kwenye darasa ambalo Mungu alikusudia kuweza kumpatia. Kwa hiyo rais alimnyang'anya kitabu, kwa sababu kitabu ni kitabu cha mazingira ya nini? Ya asili. Akamletea kitabu cha mazingira ya kutengenezwa, artificial, sio ya asili. Nikitumia lugha ya Kiingereza inaitwa artificial. Kwa nini? Lokoi, unapotembea mjini na unapoona yale magorofa, ni nini unachokitafakari? Kwa mfano ukifika posta pale ukaona lile gorofa refu ukaanza kuliangalia, ni nini unachotafakari? Kwanza unamtafakari mwenye jengo, si ndio? La Hans Poppe. Haimaanishi hayo majengo ni vibaya kuyajenga. Sijasema hivyo, Lakini kwa sehemu kubwa shetani anatumia kwa ajili ya kuweza kuwamaliza watu. Na watu wanapoziona, kadri wanapotembea kwenye miji, anaona mtu anakuja yuko na Range Rover Vogue, anaanza kuitafakari, anaanza kuyatafakari maisha ya starehe. Umetembea kidogo, umekutana na jengo, unaanza kumfikiria yule nani, yule tajiri. Sasa mfikirie huyo ambaye yuko shambani, anatembea, anaona limti la ubuyu likubwa, alafu limetoa matunda. Nini anachotafakari? Anaanza kutafakari uumbaji. Baadaye anasikia sauti ya nini? Ya ndege. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu alikusudia kwamba asili iweze kuwa ni darasa la kumfundisha mwanadamu, Na mwanadamu kwa kadri anapotazama asili atamtafakari Mungu, na kwa kadri anavyotazama asili na kumtafakari Mungu anazidi kubadilishwa afanane naye. Kwa hiyo kadri tunavyokaa kuziona kazi za watu ndivyo tunao watafakari. Tunapata muda finyu wa kumtafakari Mungu. Tumejiondoa. Kwa nini? Shetani alituondoa kwenye darasa lake. Jamani, sijui tunakwenda pamoja? Zingatie, nifuatilie kwa makini. Ndio maana Mungu akatuweka kwenye darasa. Jamani, tuko pamoja? Yeah. Sasa sikia, vinahusianaje kuishi bustanini mashambani na darasa la Kristo? Sikia ukurasa wa 6 hapo nimeweka hapo elimu ya kweli. Dhumuni la elimu ya kweli ni nini? Nataka tulinganishe hivi vitu viwili. Ukurasa wa 6. Elimu ya kweli, maandishi yale makubwa pale. Elimu ya kweli humwandaa mwanafunzi kwa furaha ya huduma katika dunia hii na kwa furaha ya hali ya juu katika ulimwengu ujao. Sawa? Inaendelea ukurasa wa 63, ukurasa wa 7 hapo, ukurasa wa 63 kitabu nilichonukuu. Dhumuni la kweli la elimu ni kurejesha sura ya Mungu katika roho. Sawa? Ndio dhumuni la elimu ya nini? Ya kweli. Hapo hapo chini kitabu cha Country Living, kuishi mashambani. Sawa? Anaeleza dhumuni lake ni nini. Maranatha 70, kitabu cha Maranatha ukurasa wa 70 paragrafu ya kwanza. Anasema kukuza usharika na Mungu. Kukuza usharika na nani? Na Mungu, ndio dhumuni la kuishi mashambani. Na anasema jambo hili la kukuza usharika na Mungu huwa linafanyika ndani ya siku moja au siku mbili, huchukua muda. Na ndiyo maana nabii wa Mungu alipoona hii dunia inaenda kuangamizwa na wakazi wake, watu wa Mungu watahitaji uzoefu wa kuzungumza na Mungu na kuongozwa na Mungu. Na ili uzoefu huo waweze kuupata, wanatakiwa watoke mijini waende wakakae wapi? Mashambani. Naamini tunaelewana sasa. Jamani, sijui tuko pamoja? Na nielewa au inachanganya? Inaeleweka vizuri. Kwa hiyo kadri tunavyochelewa kwenda kule ambako Mungu ametuhitaji tuweze kufanya nini? Tuweze kwenda, ni sisi wenyewe tunajichelewesha kuingia darasani. Sio kwamba huku mjini Mungu hawezi kuzungumza na watu. Mungu anazungumza na watu, si ndio? Lakini ni wapi ambao sauti yake mtu anapata uzoefu wa kuisikiliza kwa kina zaidi siku kwa siku? Shambani. Sasa turudi kwenye ule ukurasa wetu, ukurasa wa 13. Ninarudia hapo. Ulimwengu wa Kiprotestanti umeweka sanamu ya Sabato mahali ambapo Sabato ya Bwana ilipaswa kuwepo, na wanaelekea katika nyayo za upapa. Kwa sababu hii naona umuhimu wa watu wa Mungu kutoka mijini kwenda sehemu za mashambani zilizojitenga, si ndio? Si ndio? Hiyo ni barua ya 90 mwaka 1897. Twende ukurasa unaofuata hapo. Tunarudi kwenye kile kifungu cha maneno cha shuhuda kwa kanisa gombo la 5, si ndio? Nimeking'oa hapo kifungu cha maneno kwamba kama kusimamishwa kwa alama za uasherati au bendera ya Warumi katika Yerusalemu ilivyokuwa ishara kwa watu wa Mungu kukimbia miji, si ndio? Anasema kwa hiyo jaribio la mamlaka katika taifa letu litakuwa ni nini? Ni ishara. Sawa? Kwa hiyo mamlaka ya taifa la Marekani ilifanya jaribio, haikufanya? Ilifanya. Na ushahidi tumeona 1897 Ellen G. White anasema ilishafanya. Sawa? Haya, twende ukurasa wa 13. Sasa neno hili ukurasa wa 14 pale, neno hili jaribio la kimamlaka, assumption of power, humaanisha nini? Twende ukurasa wa 15. Lakini hapapaswi kuwa na jaribio la kujitwalia mamlaka kwa upande wa watu wateule wa Mungu. Wale ambao wanachukua maagizo yao kutoka kwa Kristo hawapaswi kutafuta kulazimisha wengine kutii sheria ya nani? Ya Yehova. Sawa? Kwa hiyo jaribu la kujitwalia mamlaka ya Mungu ni kulazimisha wengine kuweza kutii. Anaendelea kusema, hiyo ni Signs of the Time, Novemba 22, 1899. Anaendelea kusema slide inayofuata pale, hii ni manuscript release volume 21 ukurasa wa 88. Muumbaji kwa mamlaka yake mwenyewe ametupatia sabato yake ya kuitunza, na bado mawakala wa kibinadamu watajaribu kuiweka kando siku ya Bwana ya Sabato, ambayo ni ukumbusho wa kazi yake takatifu ya uumbaji wa dunia katika siku sita za kazi na kupumzika katika siku ya saba. Ni kivipi wanadamu wanaweza kujaribu kujitwalia mamlaka ya Yehova kubadili majira na sheria? Kwa hiyo jaribio la taifa la Marekani kujitwalia nini? Mamlaka, ina maana hivyo. Sawa? Sasa hapo nimeweka ushahidi mwingine mwingi, kila mmoja wetu ataenda kusoma kwa wakati wake. Sawa? Twende ukurasa wa 18. Na dondoo nyingine nitaziruka, tutaenda kuzisoma kwa wakati wetu. Ukurasa wa 18. Amri ya kulazimisha ibada ya siku hii inapaswa kwenda ulimwenguni kote. Hapo ilikuwa imeshatangazwa. Sawa? Kwa kiwango kidogo tayari imetoka. Kwa kiwango kidogo tayari imefanya nini? Kwa hiyo ilikuwa imetoka, haijaenda ulimwenguni mote, ilikuwa imetoka wapi? Marekani. Katika sehemu kadhaa serikali ya kiraia inazungumza kwa sauti ya joka. Kwa hiyo unabii ule wa Ufunuo 13:11 kwamba mnyama mfano wa mwanakondoo naye atanena kama nani? Joka, ilikuwa umeanza kutimizwa. Sawa? Kama vile mfalme wa kipagani alivyozungumza kwa mateka wa Kiebrania. Tunakumbuka alivyowaambia waweze kusujudu sanamu, si ndio? Ukurasa wa 19, katika baadhi ya sehemu nguvu ya kiserikali inazungumza kwa nguvu ya joka, na amri ya Jumapili ilikuwa imeshaanza katika kiwango kidogo. Na ni muhimu tukumbuke kwamba mji wa Yerusalemu ulizingirwa na maadui mara ngapi? Mara mbili, si ndio? Waliruhusu mara mbili. Sawa? Ni mara ngapi ilipaswa kuwa ishara wao kuacha mji wa Yerusalemu? Mara ya kwanza au mara ya pili? Mara ya kwanza, si ndio? Maadui waliporuhusu mara ya kwanza ilikuwa ni kiwango kidogo, ilipaswa iwe ni nini? Ishara ya wao kutoka. Je, roho ya unabii haitupi mlinganyo huu wa kihistoria ili tuutazame na kuchukua hatua? Matukio ya siku za mwisho ukurasa wa 72 pale tunasoma hiyo hiyo Shuhuda kwa Kanisa gombo ya 5 464 465. Kama kuzingirwa kwa Yerusalemu na majeshi ya Kirumi ilivyokuwa ishara ya kukimbia kwa Wakristo Wayahudi, hivyo jaribio la kimamlaka kwa sehemu ya taifa letu Marekani katika amri ya kulazimisha sabato ya kipapa litakuwa onyo kwetu. Ndipo itakuwa ni wakati wa kuacha miji mikubwa, maandalizi ya kuhamia miji, kuihama miji midogo kwenda sehemu zilizofanya nini? Zilizotengwa. Tunakwenda pamoja jamani, tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo unabii huo umetimia au ulikuwa hujatimia bado? Tunasubiria itangazwe mara ya kwanza eh? Ya kwanza ilishatangazwa. Kwa hiyo tunachosubiria ni mara ya ngapi? Ina maana sasa hivi ikija itaenda kwa nguvu zote, si ndio? Twende ukurasa wa 20. Zingatia hayo maonyo hapo, anasema kiboksi cha pili pale, kabla ya Sodoma kuangamizwa, Mungu alituma mjumbe kwa Lutu, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukaangamia. Sauti hiyo hiyo ilisikiwa na wanafunzi wa Kristo kabla ya angamizo la Yerusalemu. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezingirwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umefanya nini? Umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na akimbilie mlimani, walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Luka 21:20 na 21.
Hawatakiwi kuchelewa ili kuokoa mali zao, lakini waitumie nafasi hiyo kukimbia. Kulikuwepo na kutoka nje, utengano wa kujitenga na waovu ulitolewa wa maamuzi, kukimbia ili kuokoa maisha. Ndivyo ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo ilivyokuwa kwa Lutu, ndivyo ilivyokuwa kwa wanafunzi muda mfupi kabla ya angamizo la Yerusalemu, na ndivyo itakavyokuwa katika siku za nini? Za mwisho. Sauti ya Mungu inasikika tena ikiwa na ujumbe wa onyo, ikiwataka watu wajitenge kutoka katika wimbi la uovu. Sitaweza kuendelea kusoma sana, ila anaeleza hiyo ni Wazee na Manabii, Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 166. Hiyo ilikuwa ni miaka ya 1890, si ndio? Inapofika miaka ya 1990 inakuwa imepita miaka mingapi? 100. Inapofika miaka 1990, inapofika 2000, 110, si ndio? Miaka 2020, miaka 120 na kitu, si ndio? Eh? Kwa hiyo onyo la kutoka mijini kwenda mashambani linarudiwa sasa kwa miaka mingapi? 120 na kitu, si ndio? Ukurasa wa 22. Onyo hili ni zaidi ya miaka 100 iliyopita. Onyo hili Mama White anarudia kulitoa, ilikuwa ni miaka 15 baada ya miaka 1895. Vigezo na maelekezo ya utabiri vilishatimia miaka zaidi ya 100 iliyopita. Ilikuwa ni wakati kwetu kuweza kuondoka mijini, na ndio maana mwaka 1903 sasa kitabu cha Country Living kimetoka, tunakiita Kuishi Mashambani. Anasema wakati umefika, ukurasa wa 22, ambapo kadri Mungu anavyofungua njia, familia zinapaswa kuhama kutoka mijini, watoto wanapaswa kupelekwa wapi? Mashambani. Ukurasa wa 23, kiboksi cha mwisho, na anasema hivi: kwa sababu ulimwengu wa Kiprotestanti ulishafanya jaribio miaka ya nyuma ambayo ni ishara kwa Wakristo wa Yerusalemu mwaka 66 BK. Anasema maneno yafuatayo, barua ya 90, anasema ulimwengu wa Kiprotestanti umeweka sabato bandia, kwenye mabano sanamu, mahali ambapo sabato ya Mungu inapaswa kuwa, na wanakanyaga nyayo za upapa. Barua ya 90 mwaka 1897 anaendelea kusema, kwa sababu hii naona umuhimu wa watu wa Mungu kuhama kutoka mijini na kwenda katika maeneo yaliyojitenga ya wapi? Ya mashambani, si ndio? Sasa nini kilitokea miaka 1897 ukurasa wa 24? Sema Mama White alipoanza kutumia lugha inayorejea mwaka 1895 akitueleza kwamba tayari kulikuwa na maboresho yanayoendelea ambayo yalisababisha maelekezo yanayotoa ya ishara ya kuondoka mijini. Sawa? Kwa hiyo nini kilitokea? Hii tukio ilitokea lini? Mwaka 1888 ujumbe wa haki kwa imani ulitolewa kwa wazee Jones na Waggoner. Sawa? Hiyo nasoma ukurasa wa 24, si mnaona hapo eh? Mwaka 1888 ujumbe ulitolewa. Seneta W.H. Hale kutoka New Hampshire alileta mswada mpya wa kupitisha ujulikanao kama mswada wa Blair. Inaitwa Blair Sunday Law Bill. Sawa? Blair Bill. Mswada huu uliletwa majira ya mvua spring mwaka 1888, ilikuwa mwishoni mwa mwaka. GC ikasema inatuma mtu kwenye Congress ambaye ni A.T. Jones, alitumwa na General Conference. Disemba 1888 mswada wa Blair ukaanza kusikilizwa bungeni. Nukuu ifuatayo ikatolewa mwaka 1889, maana ulikuwa umeanza kusikilizwa, in fact haukupitishwa. Sawa, hata kwenye kitabu cha Sunday Law imeelezwa hiyo, ambacho kimeandikwa na huyo ambaye anaitwa A.T. Jones aliyeagizwa. Anasema lazima tuonyeshe ulimwengu kwamba tunatambua katika matukio yanayotokea sasa kuhusiana na vuguvugu la matengenezo ya kitaifa, inaitwa National Reform Movement, utimilifu wa unabii. Hilo tulilonalo kwa miaka 30 au 40 iliyopita lililotangazwa kuwa litakuja sasa lipo hapa. Kwa hiyo walikuwa wakihubiri zaidi ya miaka 40 kuhusu sheria ya kitaifa ya nini? Ya Jumapili, na hatimaye itakuwa ya kimataifa. Na tarumbeta ya kila mlinzi juu ya kuta za Sayuni itapaza sauti. Hii ni Review and Herald Januari 1, 1889. Sawa?
Kwenye Lake Union Herald Aprili 7, 1909 anaendelea kusema, hebu iwe ni somo letu, ukurasa wa 25 hiyo, hebu iwe ni somo letu kuchagua na kufanya nyumba zenu mbali na Sodoma na Gomora kadri muwezavyo. Ondokeni nje ya miji mikubwa, ikiwezekana fanya nyumba yako katika mahali pa utulivu, sawa, yaliyojitenga wapi? Mashambani. Hapo nilikosea kuchapa nikaandika ya kuliko kujitenga, ni yaliyojitenga mashambani. Hiyo ni Lake Union. Kwa hiyo alikuwa wanahubiri, sasa kilikuwa kimeshaanza kufanya nini? Twende ukurasa wa 26. Nimepokea maagizo mengi. Sasa hapa alianza kutoa hata maonyo watu waweze kutoka mbali na miji mikubwa. 26 1803, Selected Messages Volume 2 291. Nimepokea maagizo mengi kuhusu eneo la sanitaria, sababu ni kipindi ambapo kanisa lilikuwa linanyanyua taasisi, zinapaswa kuwa maili chache mbali na miji mikubwa. Kwa hiyo nabii akasema sanitarium zinapaswa kuwa mbali na nini? Ziwe mashambani. Siku hizi watu tunasikia sanitarium ziko Dar es Salaam, ziko wapi? Hiyo sio sanitarium, ni sanitarium kwa tafsiri tu ya kibinadamu. Lakini muasisi mwenyewe wa sanitarium alisema ziwe wapi? Mashambani. Wagonjwa watapata maonyo mijini. Kwa hiyo hawa walioko mashambani, Mama White anasema the cities should be work from outpost centers. Hivi vituo vinavyoanzishwa mashambani ni vituo vya uinjilisti, vinaenda vinawatrain wainjilisti, sawa, ambao watakuja kuifanyia kazi miji na kurudi wapi? Mashambani. Kama ukisoma Wazee na Manabii inamweleza hata Enoko ambaye miaka 65 akazaa mtoto akatembea na Mungu miaka mia ngapi? 300. Anasema alikuwa anakuja kuwaonya watu wanaokaa mijini iliyoanzishwa na Kaini, alafu anarudi kukaa wapi? Milimani. Na wana wa Mungu waliishi nje ya miji, waliishi milimani. Watu wanauliza sasa, tukiondoka mijini, wa mijini watahubiriwa na nani? Anasema miji itahubiriwa sio kwa kukaa ndani yake na kuyaona maovu na kuyazoea na kukosa nguvu ya kuweza kuyakemea. Si unajua Mama White anasema ukikaa na kuiona dhambi na baadaye ukaizoea ukakiona kitu cha kawaida, tayari inakuwa ni sehemu yako. Kwa hiyo alisema watu watoke wakafundishwe na yeye, wakazungumze na yeye, waje wanaiona miji wanarudi mashambani, wanaionya miji wanarudi wapi? Wanarudi mashambani. Haya mengine huku nitayaacha, sitaweza kusoma kila kitu kwa wakati wetu, tutaipitia hii, sawa. Nimeiacha makusudi kwa sababu ni ujumbe ambao unachakachuliwa. Kwa nini unachakachuliwa? Watu wengi wanasoma, wamewekeza mijini, wana interest zao. Sasa wanaposoma na anaona sasa ninayachaje haya maisha niende kwenye maisha ya kujikana nafsi, anatafuta vitu vya kuweza kujitetea. Ni kitu gani ambacho tunajifunza kutoka katika angamizo la Yerusalemu? Kwenye angamizo la Yerusalemu inasema hakuna Mkristo hata mmoja aliyefanya nini? Aliyeangamizwa. Lakini waliopona walijiponya nafsi zao kwa kufanya nini? Walipoona chukizo limesimamishwa, baadaye likarudishwa nyuma. Kule kurudishwa nyuma ilikuwa ni fursa kwao kutoka. Ukisoma Pambano Kuu inasema Wayahudi, askari wa Kiyahudi, jeshi liliporudi nyuma wakaanza kulifukuzia na kupambana nalo, na ilifikia wakati ilikuwa inakaribia liangamizwe, mpaka yule jemedari anasema Warumi waliondoka kwa shida na wale askari wakarudi Yerusalemu wakishangilia kwa ushindi mkubwa waliojipatia. Alafu wakaendelea na biashara kama kawaida, wakaendelea na maisha mazuri kati ya jiji la Yerusalemu wakati wa kilele cha mafanikio. Na Biblia inasema tunapokaribia maangamizo itatangazwa amani, amani. Ndipo upanga na uharibifu unapofanya nini? Upanga na uharibifu unapotokea. Kwa hiyo sasa hivi dunia imefika kilele, ina malengo makubwa. Yako malengo ya milenia yanatakiwa yatimizwe hadi 2025. Yapo pia yanakuja matamko ya kuhusiana na sheria za nini? Za mazingira. Vipo vyote viashiria vyote vinakuja kwamba watu wa Mungu muda wa kuweza kutoka mijini umefanya nini? Umefika. Kwa sababu itafika wakati tutajikuta tumelokiwa kama ilivyokuja COVID. Hakuna mtu atakayeweza kumove. Na roho ya unabii inasema watu watatamania watoke, lakini watashindwa. Kama tulivyosoma jana, dunia kuachwa ukiwa, kwamba zitafika nyakati watu watakumbuka rehema na neema tuliyokuwa nayo sasa hivi, muda wa maandalizi waliokuwa nao, nafasi waliokuwa nayo ya kuweza kununua kipande cha ardhi na kwenda kuanza kujifunza. Nabii anasema kwa kadri nafasi zinavyofanya nini, zinazotokea, familia zihame. Muda tulionao wa kujiponya nafsi ni sasa. Mambo hayo ya Yerusalemu hatujifunzi kama historia, ila tunajifunza tujue kwamba hata sisi bendera ilishasimamishwa mara ya kwanza na baadaye Mungu akazuia. Muda wetu wa kujiponya nafsi ni sasa. Tuisikilize sauti ya Mwokozi, tusikilize anavyotuongoza. Na ndio maana tumeimba wimbo huniongoza nani? Mwokozi, ndipo nami ufurahi. Basi Bwana abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo, amina.